Imagine umeamka asubuhi, unafumbua macho, unaanza kuona mwanga, kisha kitendo bila kuchelewa, kuna mashine moja katika mwili wako inafanya kazi kwa spidi kubwa sana, ambayo kama spidi hiyo ingetumika kwenye chombo chochote cha kusafiria, basi hakuna ambaye angetoka hai kwa kasi hiyo. Umefumbua tu macho, unajua mimi ni nani, mwili unawasha, njaa, nachelewa kazini, huu mlango, hii taa, mswaki wangu upo wapi, na kadhalika na kadhalika. Ni kwamba ninachozungumzia ni ubongo. Ubongo, kama utendaji wa ubongo ambavyo bado hujawahi kuonekana na macho ya wanadamu, hakuna mtu ambaye hadi sasa kwa kipindi tulichonacho anatambua yote kuhusu ubongo na utendaji wake zaidi ya uelewa wake kidini au kisayansi. Inasemekana kwamba ubongo wa mtu wa kawaida una seli zaidi ya milioni 300 na kila dakika seli 3,000 zinaharibika. Kulingana na sayansi, ikiwa hii ni kweli, basi ubongo mpya hujengwa kila baada ya siku 60. Ubongo wa kawaida ujazo wake una kiasi cha 58 hadi 105 cubic inches. Ubongo wa Anglo-Saxon na Jerumani na kwa mataifa mengine ya umma wanakuwa na wastani huo. Wakati ubongo unazingatiwa ni ubongo unaochukua nafasi ya nchi 96 za ujazo, na baadhi ya wengine wa Australia bongo zao zinamiliki ujazo wa nchi 58 tu. Ubongo wa kiume ni karibu 10% mzito au mkubwa kuliko wa mwanamke. Wanyama wenye akili zaidi wanamiliki ujazo wa 16. Hii maana yake ni kuwa ukubwa wa ubongo haumaanishi kuwa ni wingi wa akili kwa mwenye nao. Watu wenye ubongo mdogo wanaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili kuliko wenye ubongo mkubwa zaidi. Hii inaweza ikawa ikaenda katika theory ile ile kwamba sio kila ambaye ana kichwa kikubwa ndio ana akili zaidi kuliko mwenye kichwa kidogo. Ubongo ni mojawapo wa viungo vikubwa na tata zaidi katika mwili wa mwanadamu. Umeundwa kwa neva zaidi ya bilioni 100 ambazo zinawasiliana katika trilioni za viunganisho zaidi zinazoitwa synapses. Ubongo umeumbwa na maeneo mengi maalum ambayo hufanya kazi pamoja. Tukianza na cortex. Cortex ni safu ya nje ya seli ya ubongo. Harakati za kufikiria ni hiari, huanza kwenye cortex gamba. Shina la ubongo liko kati ya uti wa mgongo na ubongo wote, lakini kazi za msingi kama kupumua, kulala huthibitishwa hapo au hudhibitiwa hapo. Basal ganglia ni nguzo ya miundo katikati ya ubongo. Hii inaratibu ujumbe kati ya maeneo mengine mengi ya ubongo. Cerebellum iko chini ya nyuma ya ubongo. Cerebellum inawajibika kwa uratibu na usawa. Ubongo pia umegawanyika katika sehemu kadhaa. Sehemu za mbele zinazohusika na utatuzi wa shida, uamuzi na utendaji au matendo. Sehemu ya parietal inasimamia hisia, mwandiko na msimamo mwingine wa kimwili kama matendo, movement. Sehemu za temporal zinahusika na kumbukumbu na kusikia. Sehemu hizi ndio hushughulika na mambo mbalimbali ya utendaji wa ubongo. Ubongo umezungukwa na safu ya tishu inayoitwa meninges, fuvu au cranium, husaidia kulinda ubongo kutokana na majeraha. Kwa sifa hizi chache za ubongo, je, ndio pekee inayonifanya nithubutu kuambia ubongo ni zawadi kubwa zaidi aliyokuruzuku aliyekuumba, au ni kiungo muhimu katika mwili wako ambacho ni kikubwa zaidi kuliko vyote? Hapana. Sifa zinaendelea, na moja kati ya sifa za kawaida hii aliyokupa aliyekuumba ni akili. Akili ndiyo zawadi Mwenyezi Mungu amekujalia, na hii katika mwili wako inaishi katika ubongo. Akili inaweza kukufanya ukafanya lolote lisilowezekana likawezekana, na uwezo wa mtu ni akili yake. Kama unataka jambo linakutesa na huwezi kulifanikisha, maana yake wewe huna akili. Akili ipo kwenye ubongo, na akili Korani inataja mara 7, na sote tunajua kwamba namba 7 thamani yake ipo vipi. Sijui kuhusu Biblia inazungumza mara ngapi, lakini akili, kila kitu kuhusiana na dunia ni akili. Akili kila mtu anayo, isipokuwa tunatofautiana katika kuitumia. Kuna watu wanaoishi maisha ya kila siku lakini akili zao zimelala fofofo, wanafuata system tu na hawajui jinsi ya kuaccess akili zao. Top billionaires katika dunia hii hawana shehena ya hazina za kutisha isipokuwa ni akili tu. Mifano kadhaa ukijaribu kuiangalia utakutana na Bill Gates ambaye anamiliki software. Ni kitu ambacho hakina thamani hata ukikiponda. Mfano tukichukua thamani ya simu sasa hivi, ukiiponda simu zenye window, ukipima thamani yake basi ni ndogo sana, vibati vilivyotumika mule na kadhalika. Tukija mfano mwingine ni Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg yeye anamiliki Facebook, ambapo vile vile ni founder wa Google. Maana yake ukiangalia anachomiliki hana shehena ya dhahabu wala almasi, isipokuwa ana vitu vinaitwa software, na ambazo hizo kazitengenezea mitandao ya kijamii ambayo leo tunawasiliana na kukutana watu wengine tofauti tofauti. Mifano yote hii na wanaoendelea, they all operated and success by akili au ubongo. Akili ni mali, mtaji, mwongozo na kila kitu.